Ya nne ya viwanda. Serikali ya kaunti ya Kilifi itakuwa kaunti ya kwanza nchini Kenya kushirikiana na PLP katika azma yao ya kutoa mafunzo kwa wanaprogramia milioni 1.
Hapa leo tumeweza ku launch hii program ambapo tunapatia vijana 500 kutoka wodi mbalimbali huku Kilifi County scholarship. Wataweza kusoma kwa muda wa miezi 4. Tutawafundisha vitu vingi kuhusu digital skills ambapo baada yake wataweza kutumia hizo skills kutafuta riziki. Wanaweza pata kazi huku ama hata nje ya nchi, ambacho ni kitu pia sisi kama Powerland husaidia nacho. One of the key visions for Powerland ni kuhakikisha kwamba hii programu yetu inawafikia wale watu ambao hawajiwezi kabisa. Kwa hivyo tuliona hakuna haja ya kuipeleka mahali ambapo watu wengi wako na uwezo, bali tutafute zile sehemu zingine ambazo watu wengi wanataka kupata programs nyingi, opportunities nyingi zinazoweza kuwasaidia kujimudu kimaisha, lakini hawajapata hiyo nafasi.
Tuko na mpango wa vijana. Kwanza tunataka vijana wawe wanajihusisha na teknolojia. Nafikiri biashara nyingi dunia hii leo inafanyika kwa mtandao. Ndio maana tunasema kwamba ni lazima vijana wetu waweze kupata ujuzi wa teknolojia ili waweze kutumia mtandao kwa kufanya biashara.
Vijana wengi wamejoin kwa sababu kuna swala kubwa la ukosefu wa kazi, na katika digital economy kuna nafasi nyingi. Ni vile tu unapata vijana wengi hawana maarifa kama haya, ndio maana unaona vijana wengi wamejiandikisha kwa program kama hii.
Shida ya employment in Kenya mostly ime affect my youth sana, so hii program vijana watapata the necessary skills waweze kujitafutia nafasi za ajira katika the digital world.